Kuna hii story moja, kuna huu Obinna, soja Obinna.
Mm. Mm.
Obinna alipost video akiexplain kwa nini hajai pia kwa interview yoyote ya Churchill.
Mm.
Apparently alifanyaga interview na Churchill.
Mm.
Ile Churchill alikuwaga na interview fulani, I think inaitwangwa Your Story.
Mm.
Kuna kitu hiyo interview asi, so unampatia story yake.
Mm.
Alafu Obinna akamuinterview kwa Kula Kula, ile au uendaga pahali wanakula.
Mm.
But sasa all the footage ilichukuliwa na Churchill, si ndio?
Mm. Mm.
So baadaye anadungia, so Churchill akamwambia, "Deal na producer wangu."
Mm.
But Churchill alianza kuact funny straight after they washoot both interviews. So walishoot yake, alafu akaenda kudishi.
Mm.
So akishoot yake anamwambia, "Ah, si, interview tuna need kuichange, kuna vile sifurahii vile kwa nimevaa, wacha tuende tu nivae hivi, nivae hivi."
Mm.
Umsana shindwa ni aje, si interview yako tumetoka kuduka tumevaa the same, why is there a problem with mine?
Yeah. Mm.
But unajua ile you think nothing of it.
Mm.
Then akasema like, "Ah, wacha producer yangu ni ashoot zote."
Mm.
So of course it's easier, I'm guessing.
Yeah.
So akashoot, wakashoot, alafu nani akaenda na footage. So kuenda na footage, huyu msana anadungia iko like, "Eh, ni aje jo, si mnipatie footage?" So Obinna hawampatii mpaka akaamua kuishia kwa ofisi yao.
Mm. Mm. Mm.
Sa akadrive akaenda kwa ofisi, akaambua, "Eh, nani amesema tusikupatie footage." So vile aliambua Churchill amesema asimpatie footage, akasema, "Sawa, pia mi interview yangu pia msirun," sindio?
Mm. Mm.
Story ikaishia hapo. Hiyo time bado alikuwa Kiss.
Mm.
Sati ameingia Kiss asubuhi, azizi aiko kejani, I think jioni anaona interview yake ina run.
Mm. Mm.
Shinoi ni ujinga gani? So the next day akasema, "Since nitakuwa Kiss na nani iko Kiss, nitamuuliza."
Mm.
Sa akaenda akamuuliza, alafu ati Churchill akajishtukisha zile, "Ah, buda, interview yako ina run, ah, wacha ni call." Akakola, si kwani mna run hiyo interview? Anajifanyisha amejam, but it was bullshit.
Mm.
So now they pulled down the interview. But now hii story ilinikumbusha something I talked to another comedian in confidence, na sasa siwezi nitaja ni nani, but alikuwa ameniambia that thing juu ya Churchill.
Mm. Mm.
Alikuwa ameniambia Churchill never does interviews for other people, najua.
Mm.
Na sasa swali ilikuwa ni, why doesn't he do it?
Mm.
Ati kuna watu wanafeel ni hiyo feel ni akifanya kuzie ni Churchill, unajua hata akikuja hapa akaina, unajua that's a million views, you understand, it's Churchill.
Yeah. Yeah. Churchill, yeah.
So ati that means he never does it for anyone. So inamaanisha vile alifanya hiyo Obinna, alienda kakaa chini akaona like, kwa nini nasaidia huyu msee, afadhali yote ikufe.
Mm. Mm. Ah. Yeah. Mm.
Unafeel hiyo ni inadu nini for his legacy, for being like that?
If like 'cause siwezi kudanganya, most people wale nimesikia, okay, it's not like I talk to people about him, but most people wale nimesikia akiongea juu ya huyu msee, there's usually like nothing positive about him in terms of like kusaidia the culture itself, not even just other people. Unajua unaweza, kuna ule mtu akona so much power ile anaweza fanya the comedy scene ikuwe different from what it is, but hakuna mtu husema kitu positive juu yake, so siwezi, I don't know.
Alafu najua ametoka from the gatekeeper era, so I think that's also scary, like kuskumbuka he was the shit.
Yeah, but yeah.
Without him you are nothing. Right now kuna kina Crazy Kennar who didn't have to kiss the ring.
Yeah.
So I think maybe your pain is going to scare.
Yeah. And I'm scared, but you like get your money and keep it moving, because inamaanisha kwani unafikiri utakaa hapo for how long?
Yeah.
Life,
Na alikula for long.
yeah, amekula for long.
Alikula for long sana, ile kama amejipanga.
Yeah.
'Cause hata kulikuwa na a certain story in the grapevine, I don't know how true that is, that ile bill alikuwa amepelekewa na KRA, 'cause KRA pia kuachaga accumulate wealth, ndio alimpelekea bill ya close to half a billion.
Yeah. Serious?
So how much money had he made ndio KRA wafikirie wana?
Eh.
Alafu sasa ati ile time ya unakaa kuna time kuna tu county tours, eh?
Mm.
Ati hizi county tours ilikuwa for any county that calls him. This is unconfirmed, of course, I'm not, but I'm just going to say the figures I was given.
Mm. Mm.
Every county ikuwa na mcall ilikuwa at least mweke 20 million shillings chini.
Serious?
Hiyo haicount gate. Gate itakuja, alafu after gate kina Safaricom.
Yeah.
You know, kumbuka he was the corporate darling, so there was all that.
Yeah.
And still with that you still want to get keep for everyone else.
Na bado unataka ku for everyone else. Yeah. At least me get me see, I'll speak for myself. Mi nitataka watu wakiongea juu yangu waongee vitu mzuri. Hivyo hiyo tu.
Money nini weka aside.
Yeah.
Naseme tu msee alikuwa msee mpoa, alisaidia wase, alifanya hivi, but hiyo yako maze, kila mtu anaongea mbaya juu yako. Unafikiri ile time hauwezi fanya chochote, umekaa chini unahitaji help.
Yeah.
Okay, of course mtu kaa saizi afikiri atawai need help kutoka kwa mtu yuko sawa, but at some point you're going to need somebody to do something for you.
Yeah. Financial yuko sawa. Yeah.
It might not have to be like financial, but utahitaji mtu akufanyie kitu na watakwambia, zile vitu tumesikia juu yako.
Yeah. Wacha nikwambie, like the most interesting example nilipatiwa. Dr. King'ori iliran for 7 years. 7 years. Nafikiri Churchill aliwayapia even once.
Nope.
Not even once. Ati ilikuwaga anaambia King'ori anakuja. Alafu he never shows up. Najua. Alafu jua King'ori of course is like he's a bigger man.
Yeah.
Me, I'm not a bigger man.
Yeah.
So yeye niko sure hata aulizwe haezi sema ukweli. 'Cause majuzi ndo nimeona wase wameanza kubonga juu hiyo story. Nimeona Butita at least alisema everything was not rosy. Nimeona pia I think Shitti alisema the same. But 'cause Kenya pia kuna kuwaga na hii kitu tumekaa tukaambiwa you always have to speak positively about how people going to change.
About
If you don't tell them like, hey, buda jo, kuna saa zingine wanakuwaga mtiaji. Like ye kuwa pia on King'ori would have done nothing like to take away from his legacy, and would have also done nothing to King'ori.
Yeah.
King'ori was already big, so hakuna kitu angefanya.
Yeah. Funny thing, King'ori ametoka nini, si ndio?
Yeah. Na bado ana hata as nini unacheki bado ana do some crazy shit.
Oh, okay. Si ndio? As a solo, yeah, numbers, yeah.
So hakuna kitu nani angemduia. So vile nilisikia hiyo nilifeel sad like how, but I feel ni hiyo gatekeeper era.
Gatekeeping, but mi
Like unajua nashindwa like, hey buda jo, hata nakulaje na hakuli through mimi like
naweza mchallenge. Vile sasa umeongelea hiyo akama prove watu wrong.
Yeah. Oh, okay. Hawezi. Hiyo sasa tupatia million views hawezi.
Like,
Atafikiria ai nipatie sura ya milioni. Hazi, afadhali tukufe njaa sisi wote. Kuna hiyo.
yeah.
But na feel like ni sad sana. Kwa hiyo ya nani ya hii ya King'ori we can never prove it.
Yeah.
But hii ya Obinna. So hii ya Obinna ndio imenikumbusha na mkamsee akiniambia hii story that huyu msee takagi kusaidia mtu yoyote.
Yeah. Yeah.
So kuna hii platform najua kwa sota kama utasemaje msate na alipatia ase platform. So wacha to go back to your platform yake.
Yeah.
So the story was NTV alikuwa anampatiaga 950K, si ndio? Alafu tickets alikuwa na keep za gate. Alafu apart from tickets za gate, sponsorships. Hiyo kitu I think ilikuwa sponsored na Safaricom. So per episode he'd make at least 2 million. Kuna time artist wangeperform, tulikuwa hapa na nani, na Big Fish. Big Fish anasema waliperform ka a group of 8 artists walipatiwa thou.
Huh?
Not 8,000 shillings, walipatiwa thou mtu nane, wakaambiwa nyinyi ni act moja ndeni mnini.
Thou.
Which fucking platform are you giving people if you're still performing supporting poverty? Because hiyo ni poverty. Like thou unajua ni do. Ukiona 2M unaweza panguza rasa na thou na usahau. Like, unaweza, na uirushe na uishie.
Yeah, but yeah.
So I think ukiangalia hizo vitu zote, yes, legacy, yes, ulisaidia wase, but it was just a matter of time.
Damn.
The internet was coming, technology was coming.
Yeah.
So even without yeye
Bado watu wange nini.
vitu zingepop tu. But yeah, so hiyo ndio kitu nilisikia juu ya raya jo, nikashindwa kunaendaje kabisa.
Damn. Yeah, but like I said, you can, prove us wrong.
So proof, yeah.
Yeah, maybe tumekuwa tukisikia hizi story na ni story za jaba vile wao husema.
So yeah, kuja tuambie whatever.
So, kuja waambie watu, tupate hiyo a million views na pia si tunaona.